Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu zangu nyote mlioko diaspora na ndugu zangu nyote mlioko Mombasa County. Ni masikitiko hapa nchi ilipofikia, kwa sababu yale anayozungumza Mheshimiwa Murkomen ni masala si ya kuleta amani, kwa sababu rais alizungumza na vijana kwenye mitandao, kila kitu anajua shida za hawa vijana, lakini mpaka sasa rais hajatekeleza lolote. Rais anajitia hamnazo. Sasa kitu ambacho chasikitisha ni kwamba rais alichaguliwa na raia, hakuwekwa na Murkomen wala Oscar Sudi wala Farouk Kibet. Kwa hiyo rais alikuwa atekelezee yale wananchi wanaoyataka, mawili ni matatu, atekeleze yale mengine ni baadaye. Lakini rais mpaka mwisho, Kimani Ichung'wah hajatuambia finance bill walipitisha chini ya maji, kumaanisha rais wewe husikilizi raia, kama ambaye huu rais wewe ulipachikwa, hukupigiwa kura. Sasa haya ndio matatizo na ndio fujo, na vile Murkomen anavyozungumza kwamba polisi wanaruhusiwa kushoot and to kill, hii si sheria, kwa sababu huenda ukawasha nchi sana rais, kwa sababu hawa watu wanajipiga kifua kama ambaye hawatoki tena, hamtoki tena madarakani. Hii haiendi namna hiyo, na nchi iko na katiba. Kwa hiyo rais, tekelezea Wakenya wale wanaoyataka, hukujiweka wewe, umewekwa na raia rais, na yale anazungumza Murkomen hayaingia akilini. Sasa ukisema market wasikia ni propaganda tu, oh Gachagua, oh sijui Kalonzo, sijui nani. Raila alipotaka kujiapisha mwana hamkumshika na alikuwa ni makamu wa rais. Kwa kuna sheria Kenya. Lakini haya rais, unajua tatizo liko wapi, unalijua wewe kama baba wa nchi, unajua tatizo liko wapi, na mpaka sasa hujatekeleza hujatatua tatizo hata moja, bali ni kujipiga kifua na kusema oh mkabila. Sasa mkabila ni nani? Leo kama kaunti 27 zimekataa, Rais Gachagua ana uwezo gani? Sasa mkisema ametembea Mombasa, ametembea sijui Western, sasa sisi tunasema kiongozi yoyote anayotembelea sehemu ambayo sio yake atembee na pasipoti, ajulikane anakuja kufanya nini. Mombasa pia tunataka mtu anaingia, hata kama ni wewe rais unakuja Mombasa, mpaka ugonge hapa pasipoti kwa unaingia Mombasa. Hii italeta fair. Lakini haya mnaotuambia nyinyi huku mnatuambia Mkenya na haki kuishi mahali popote, alafu mwageuka vipi? Na hii ndio sheria. Pili, mimi nashangazwa sana na serikali ya Mombasa County kwamba Mheshimiwa Mohamed Faki senator alikuja akazindua miradi feki ama miradi gushi ndani ya Mombasa County, mbele ya gavana, mbele ya mawaziri, mbele ya ma MCAs. Lipi mpaka leo ambalo lishatatuliwa? Mheshimiwa Waziri Mohamed Osman, lipi ambalo umetekelezea wananchi? Ukituambia sijui culture, sasa wananchi wale culture kubuni, umeshindwa kubuni ajira za mambo ya culture, wazungu wanakuja kweli? Masoko, lipi soko umetekelezea? Bali unataka kubinafsisha masoko. Leo soko la Mikindani, soko ndogo, mpaka kesho maji ya kimvua ikinyesha yanaingia ndani. Sasa hizi pesa hizi huwa wakusanya wapeleka wapi Waziri Osman? Leo county government ya Mombasa hamjatekeleza lolote, ambapo kwa ripoti mko nayo ya Seneta Faki. Leo mamleta Mheshimiwa Raila Odinga kuja kuweka jiwe la msingi la ECD kwa miaka 3, kumaanisha Mheshimiwa Gavana hujafanya lolote, kumaanisha kwenye serikali yako kuna matatizo. Ndipo kaona Mheshimiwa Harub Khatri anazungumza kwamba wao wanapitisha vitu lakini utekelezaji hakuna. Hapa ndio kwenye matatizo Mheshimiwa Gavana, usimlaumu Mheshimiwa Harub. Harub yuko sawa, kwa sababu yale wanaopitisha ndani ya bunge hayatekelezwi. Tatizo liko wapi ndani ya county government ya Mombasa? Tukikuuliza lipi umefanikisha basari? Basari ni haki yangu ya kimsingi. Usituambie basari. Leo hata ile ECD iliyoko Junda mpaka leo hamuja tujibu kwamba mtatekeleza. Mheshimiwa Barala kuja akasema oh, mtatekeleza, mtaeleza, mmeeleza mwenda mwaka. Hamujatekeleza lolote. Si barabara, sio nini. Leo mawaziri wote failure Mombasa County, kwa sababu Waziri Osman mahali panapoleta changamoto lazima upatatue, kama masoko, mambo ya utalii hakuna hata moja. Wewe watu waambia habari ya kuweka matenti Mama Ngina sijui wapi. Sasa hii hakuna ajira bosi, Mheshimiwa Osman, bali watuletea matatizo. Na haya tulikwambia Mheshimiwa Gavana, Lazima kuwe na wanati ndani ya baraza la mawaziri. Changamwe hakuna Mchangamwe waziri wala Mjovu waziri wala Mtangana. Sasa haya ni matatizo ambayo umetuletea Mheshimiwa Gavana. Leo Waziri Osman, kipi anachokifanya Waziri Osman? Waziri wa barabara Jomvu tumelia miundo misingi mpaka kesho. Hapa ninapoishi hakuna mradi wa kaunti hakuna. Sasa Mheshimiwa Abdulswamad, which is which, hakuna kitu unachokifanya boss. Mapiar. Kwa hiyo nazungumza na uchungu. Hakuna waziri Osmani wala Dani Manyala wala waziri wa michezo wanaifanya kazi. Hakuna, nyote failure. Kwa hiyo hakuna ripoti utekelezaji iliyotolewa na Mheshimiwa Mohamed Faki. Hakuna mpaka sasa. Bali Mheshimiwa Abdulswamad wewe ni mapiar. Hamna. Ndio kaona Mheshimiwa Harub Khatri anayozungumza kumaanisha ndani ya meza ya mzunguko yako wewe mwenyewe Mheshimiwa Gavana kuko na matatizo. Utekelezaji ndio kuna matatizo, ndipo Harub Khatri anazungumzia hayo, hakuna utekelezaji. Kitu chengine mimi nashangaa na Mheshimiwa Fadhili, Deputy Speaker, anaunda mabunge, kumbe haya mabunge la Changamwe linasimamiwa na Mheshimiwa Fadhili, alafu anatoka vikaragosi. Sasa Mheshimiwa Fadhili, kama wewe unaweka vichuzo kupiga debe kwa mabunge ya siasa, umefeli Mheshimiwa Fadhili. Mimi Mheshimiwa Fadhili namjua kwa jomba zangu wenyewe wanamfanya kampeni Mheshimiwa Fadhili, lakini failure. Leo Mheshimiwa Fadhili ataka ubunge? Hapana. Mheshimiwa Fadhili pigania women rep. Mheshimiwa Fadhili pigania women rep kama wanakufanya kampeni kina Aluda, alafu wanajipiga oh, bunge hili la Mheshimiwa Fadhili. Kura ngapi ambazo atazipata Mheshimiwa Fadhili hapa? Wewe Mheshimiwa Fadhili umekosa watu wa kukufanya kampeni. Ndio aliyozungumza Mheshimiwa Mwinyi kwamba wewe umezoea kuwekwa mgongoni. Na ni kweli, kama watu ni hao ambao umeweka katika bunge la wananchi Changamwe, kina Aluda, failure. Hakuna kitu boss. Mtu anapata bata na anapigwa picha. Hiyo ni ya Mheshimiwa Fadhili. Mbona hata pesa zake Mheshimiwa Fadhili? Shame on you. Kwa hiyo Mheshimiwa Fadhili, wewe hakuna kitu utakachokipata ubunge. Wewe wataka labda ukianguka upate cheo. Afadhali apatiwe ubunge na Changamwe Mheshimiwa Goshi. Mara mia Mheshimiwa Goshi ndiye mwanati kindakindaki, lakini Mheshimiwa Fadhili hawezi. Anatokea kina watermelon, mtu anaanguka akienuka, anaanguka UMCA mpaka hapati, na watu wake wako pale Changamwe hapati. Leo Aluda hakuna chochote anachokifanya. Watu wake mabroka ati oh, bunge hili ni la Fadhili, bunge la Fadhili, anapiga kura ni Fadhili. Fadhili pigania women rep Mombasa County, usipiganie ubunge, ubunge upati. Fadhili, acha nikwambie wazi, ubunge upati. Mbunge anayestahili kwa mbunge ndani ya Changamwe ni Mheshimiwa Goshi. Huyu ndio kiongozi aliyempika Omar Mwinyi na kukupika wewe ukawa MCA Mheshimiwa Goshi, lakini Fadhili huna sura ya kuwa mbunge wa Changamwe, wewe kuwa women rep wa Mombasa County. Kama watako kina Luda failure. Kwa hiyo ndugu zanguni, ni wajibu kuweka amani, lakini serikali hili jambo la kuweka amani na kutekelezea vijana yale matakwa ambayo wanataka, wamefeli serikali kuyatekeleza. Sasa wanafanya intimidation kwa vijana, na hii hatutakubali kwa sababu Kenya ni yetu sote. Murkomen, Kenya ni yetu sote, si yako wewe wala William Ruto wala nani. Ruto akiondoka atakuja mwingine, na huyo mwingine pia atakuja mwingine. Kwa hiyo Kenya ni yetu sote. Kwa hiyo Murkomen, wacha intimidation kwa wananchi, hukujiweka wewe, umewekwa hapo nguvu za wananchi. Shukran sana.